Wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Lindi wametakiwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu, ikiwemo upigaji wa kura ya katiba mpya inayopendekezwa. Taarifa ya mwandishi wetu Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Wito huo umetolewa na katibu wa idara ya itikadi na uenezi wa mkoa wa Lindi, Ibrahimu Mpwapwa, katika hafla ya kumtawaza mlezi wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Nachingwea, Mathias Chikawe, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hilo na waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Aidha, Mpwapwa alitoa wito kwa akina mama wa chama hicho kutoa hamasa zaidi ili wasipoteze haki yao katika zoezi hilo linaloanza tarehe 23 mwezi huu.
Tarehe 16 daftari hilo litaanza tarehe 23. Sawa jamani? Kuanzia tarehe 23. Kwa hiyo niwaombe akina mama, kila mmoja akamwambie mwanamke mwenzake, mwanachama mwenzake na mwananchi mwenzake, tarehe 23 zoezi la uandikishaji litaanza katika mikoa yetu. Sawa jamani? Na kama kutakuwa na maelekezo mengine mtapata taarifa, lakini mtoke hapa mkijua zoezi linaanza tarehe 23 mwezi huu. CCM oye!
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taifa wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT ambaye ni waziri Bi Sophia Simba aliwataka wanachama wa chama hicho kuwaeleza vijana wao mambo mazuri yanayofanyika baada ya uhuru na hali inayokuwa kabla ya uhuru, huku akitoa changamoto kwa kina mama.
Tukiwalea vizuri tutaenda nao pamoja, tupunguze ukali. CCM oye! Kina mama tunasema tunataka kulelewa. Wakati huu ni wa kujiwezesha sisi wenyewe. Atayewalea anawaongezea. Kina mama tunaweza.
Mkono na mimi nakunyoshea, tutashikana katikati. Kama mkono wako utaweka mfukoni na mimi wangu nitaweka nyuma, hatukutani kama. Kwa hiyo mkono kwa mkono, mkono kwa mkono. Kwa hiyo tubebane, nyie mnibebe na mimi niwabebe. Tunashukuru sana.
Katika hafla hiyo ambayo Sophia Simba alikuwa mgeni rasmi, pia ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa CCM wakiwemo wanawake wa wilaya hiyo. Saidi Makala, Channel 10.